Hello guys, karibuni kwa chaneli yetu tuweze kuelimishana kuhusu uzazi wa majira. Uzazi wa majira wa leo tutazungumzia nani anapaswa kunywa nini kwa wakati gani na nani hapaswi kunywa nini kwa wakati gani. So tunaanzia pilule. Pilule ziko aina mbili. Pako pilule ya wamama wenye wako na watoto wadogo wa 0 mpaka miezi 6, ile inaitwa POP. Vinakuwa ni vinini vyeupe tu. So unavikunywa kila siku yendayo kwa Mungu. Mtoto akieneza miezi 6, wewe mama una swap, unaenda kwa vile vingine kwa ajili ya efficacité. So unafika unahama kwa vile vya COC. So COC inaitwa Combined Oral Contraceptive. So unaenda kukunywa ile inakuwa ni vinini vyenye viko mistari mitatu ya beige na mstari mmoja wa ine ambao ni wa placebo, vinafanana na rouge. So vile vinakuwa viko efficace sana kwa mama wenye kuna watoto wa zaidi ya miezi 6 upwards. So kwa POP zinakuwa ziko pilule zenye ziko nyeupe tu. So we binti au mama mwenye haunyonyeshi, ukikunywa zile dawa hazitakuwa efficace kwako. You understand? Haitakuwa efficace kwako. So we kama hauna mimba na unahitaji kujikinga na uzazi wa majira, unapaswa kunywa COC zile ziko na mistari mitatu ya weupe na umoja wa rouge. Right? Tunaelewana. Kama haukuelewa, please usihesitate kuuliza mcommentaire au tuma message inbox kama wengine kisi wako wanatuma kuuliza maswali yao. Okay. Tunasema sasa wakati gani unapaswa kunywa zile pilule. Zile pilule unapaswa kuzikunywa kila siku yendao kwa Mungu. Unachagua saa yenye inapaswa kuwa inakurahisishia. Saa yenye iko the best kutokana na wateja wangu, wagonjwa wangu wengi walikuja kuniambia kama muda mzuri kwao ni usiku. Kwa ajili ya nini? Wakizikunywa mchana, zile dawa zinawafanya wanakuwa wanasikia vizunguzungu. Zile dawa zinawapatia nausea, wanasikia kichefuchefu. So wanaona wakikunywa usiku inakuwa ni better, inakuwa iko afadhali, hawapati kuexperimente zile ma side effects. Na hizo side effects sio kwa watu wote, inadependre mtu na wengine, kwa sababu miili yetu inatofautiana, right? So ukisahau kukunywa ile pilule yako, jana usiku, unavikumbuka leo example na saa 6 ya mchana, kunywa ile dawa immediately, ile ya jana ikunywe leo. Tena usiku kunywa yenye ungepashwa kukunywa usiku kusudi uendeleshe dose. C'est-à-dire kwa hiyo siku ya kufuatia utakunywa njo pilule mbili. So hizi pilule ni wanani wanapashwa kuzikunywa na wanani hawapashwi kuzikunywa. Hizi pilule zinapashwa kunywa, hizi za COC zinapashwa kukunywa na binti mineur. Nikisema mineur ni mtoto mwenye hajaeneza 18 ans lakini iko sexuellement actif. C'est-à-dire anaweza kuwa na miaka 11, anaweza kuwa na miaka 10, anaweza kuwa na miaka 9, anaweza kuwa na miaka 8, mais iko sexuellement actif na upwards. Kuanzia kwa miaka 8, 7 kupanda mpaka kwa miaka 18 na kuendelea, wale watu wanaruhusiwa kutumikisha hizo pilule kuendelea mpaka muage ya avant menopause. Na hizi dawa ukiziacha immédiatement unarudia ku fertilité, c'est-à-dire unarudia ku fertility yako, unaweza ukazaa anytime. Leo haukukunywa, kesho ukienda ku rendezvous mnakutana na shemeji, utabeba mimba kama ulikuwa mwakati wako wa ovulation. So one need to be more careful, so unazitumikisha. Okay, so mwanamke gani hapashi kuzikunywa? Mwanamke mwenyewe yuko na matatizo ya cancer ya maziwa, uliwahi kuugua cancer ya maziwa au cancer ya kizazi, haupashi kukunywa kwa sababu itaongeza riske za wewe kuugua ile cancer. Mwanamke mwenye iko na riske za kupata matatizo ya roho, pako matatizo ya roho tunaita CVA. So hiyo CVA inakuwa maanake ni mchanganyiko wa Magonjwa yote ya roho. So kama uko mwanamke mwenye uko na risque même ya 10% pako kisi wanavihesabiaga, waganga ndo wanavijua, so sitaingia emo in deep, ni kisomo chengine siku. So ukikutana uko na hiyo risk, lakini kwa ufupi niseme groupe hayo magonjwa yote panakuwa pamomo tension, panakuwa pamomo AVC, panakuwa pamomo AVC mnaijua stroke ile yenye mtu unakuwa paralysé upande mmoja, au unakutana uko na tension ya kupanda, uko na mapalpitation, roho yako inapigaga mbio mbio, au uko mwanamke mwenye unavutaga sigareti en plus uko na plus de 35 ans, hauruhusiwi kutumikisha hizo dawa. Au uko mwanamke mwenye unaugua sida na unakunywa dawa kama vile manevirapine, mwa zile dawa za sida pako madawa aina kama vile ine zenye haupashwi kama unakunywa zile dawa za sida, pako comprimé ine, dawa ine, combinaison ya dawa ine yenye iko mu viungo vya dawa vya sida haviambatanagi na pilule kwa sababu vinauana nguvu, haupashi kuzikunywa. Ukiwa unaugua kitundu, kifua kikuu, so ile tunaita kitundu kwetu. So ukiwa unaugua tuberculosis, kama unaugua tuberculosis, pako dawa inaitwa rifampicin. Ile rifampicin ina interact, c'est-à-dire inapunguza efficacité ya ile pilule. So unasikia kama ukiwa unatumia rifampicin kisha unakunywa pilule, uko kuriski ya kubeba mimba, kwa sababu ile rifampicin inaua nguvu ya ile. C'est-à-dire ukiwa unatumikisha pilule inaomba utumikishe sa kondomu wakati utaenda kujamiana. So kwa ufupi hizo ndo pilule na zile POP na COC ziko na condition moja. Kama uko mama mwenyewe unaugua sida unanyonyesha, lakini mtoto wako na unataka kujilinda na mimba, so haupashi kunywa zile POP kwa sababu zitakuwa haziko efficace kwako, we inaomba sasa uende kushindana. So wenye wako na yale marisk yenye nimesema, ugonjwa wa sida, kanseri ya koo, kanseri ya maziwa, sida, hampashi kutumikisha ile mapilule, mnapashwa njo kutumikisha sindano au kitu wanaita DU, intrauterine device. So nasema hii kwanza kuhusu mapilule, nitafanya ingine video kuhusu ingine méthode contraceptive ambayo ni shindano. So ukiwa na swali haukuelewa, ni DM au andika kwa commentaire, tuelimishane sisi wote, najua rumeurs nyingi. Okay, bye for now, tukutane wengine video. Je vous aime beaucoup.